Kaka, leo tulikuwa tunasoma ufunguo wa A, tumeanza na moja ambayo ni A major, tukaja mbili hii hapa ambayo ni B minor, tukaja tatu ambayo ilikuwa ni C sharp minor, alafu tukaja nne ambayo ni D major, alafu tukaja tano ambayo ni E major, alafu tukaja sita ambayo ni F sharp minor, alafu tukaja saba ambayo ni G sharp diminished. Kwa hiyo sasa unaanza 1, then unakuja 2, then unakuja 3, then unakuja 4, then unakuja 5, then unakuja 6, then unakuja 7, then unakuja 1. Kwa hizi maana yake unakuwa umepiga do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa A. Maana yake kuzingatia A ambayo ni do, B minor ambayo ni re, then C sharp minor ambayo ni mi, alafu D ambayo ni fa, alafu so ambayo ni E major, alafu T ambayo ni hii hapa ni F sharp minor, alafu T do, T hii hapa G sharp minor, alafu do ambayo ni namba moja. Kwa hiyo nikutakie mazoezi mema kaka.